Hamjambo wanafunzi, ahlan wa sahlan, karibuni sana katika shughuli za Kiswahili gredi ya 4. Leo tutajifunza kusikiliza na kuzungumza, ambapo tutaangalia matamshi bora, namna au jinsi unapaswa kutoa matamshi yako wakati unaongea ama wakati ambapo unaandika. Vile vile tutajifunza sauti ambazo zinakaribiana katika matamshi yake, sauti mbili za Kiswahili ambazo ni sauti K, sauti K na sauti G. Sauti K na sauti G. Basi ni vyema tuweze kujieleza ni nini maana ya matamshi bora. Kumbuka, matamshi bora ni hali ya kutaja sauti na maneno ipasavyo. Matamshi bora ni hali ya kutaja sauti na maneno ipasavyo. Kisha tutaweza kujifunza kuwa silabi. Kumbuka maneno hutokana kwa silabi. Basi silabi ni nini? Silabi ni sauti moja au zaidi. Ni sauti moja au zaidi zinazotamkwa pamoja. Zinazotamkwa pamoja katika neno. Kwa hivyo leo tutajifunza maneno ambayo yatatokana na silabi. Silabi hizi zitatokana na sauti mbili ambazo ni sauti K na sauti G. Basi tutaanza kwa kujifunza ama kujikumbusha vokali za Kiswahili. Kumbuka vokali za Kiswahili huwa ni 5. Vokali A, E, I, O, U. Kumbuka vokali hii itarejea mara kwa mara, manake watu huweza kujichanganya. Katika lugha ya Kiingereza tunasoma A, lakini kwa Kiswahili tafadhali tunaisoma vokali U. Kisha tupate silabi za sauti hizi. Silabi, tutaanza na silabi za sauti K, kwani tuna K, Ke, Ki, Ko, Ku. Kisha tupate sauti G. Kwa hivyo tuna ga, ge, gi, go na gu. Ga, ge, gi, go, gu. Ka, ke, ki, ko, ku. Basi pale kuna tofauti, sio? Basi na baada ya hapa tutapata maneno ambayo yanatokana na silabi hizi za sauti K na sauti G. Basi tutapata maneno ambayo yapo kwenye silabi za sauti K na G. Upande huu tutapata maneno ambayo yana silabi za sauti K, kisha upande ule tupate maneno ambayo yana silabi za sauti G. Neno la kwanza ambalo ningependa tuzungumzie ni kaka. Kaka. La pili, keki. La tatu, kuku. Lingine, ukoko. Tuna kiti, kiatu na tupate pia kioo kama neno letu la 7.
Basi tutaweza kueleza kwa ufupi tu maana ya maneno haya ambayo yana sauti k. Neno la kwanza ni kaka. Je, kaka ni neno lipi katika Kiswahili? Kaka ni ndugu wa kiume. Ndugu ambaye ni wa kiume tunamuita kaka. Kisha tupate neno la pili ambalo ni keki. Kumbuka keki ni chakula, sio? Keki ni chakula kinachotengenezwa kwa unga wa nafaka. Ni chakula ambacho kinatengenezwa kwa unga wa nafaka, kinaitwa keki. Kisha neno la tatu tuna kuku. Je, kuku ni nini ama kuku ni nani? Kuku ni aina ya ndege. Aina ya ndege ambaye hufugwa nyumbani. Ndege ambaye wanafugwa nyumbani, kuna ambaye anaitwa kuku. Kisha tuna neno ukoko. Ukoko. Je, umewahi kusikia neno ukoko? Basi leo hii utajifunza kuwa ukoko ni mabaki magumu ya chakula ambayo yanabaki kwenye sufuria. Sana sana wakati ambao umeweza kupika ugali ama wali, basi utapata kuna mabaki ambayo yako kwenye ile sufuria na ni magumu zaidi. Basi mabaki hayo tunayaita ukoko. Kisha kuna neno kiti. Kiti ni chombo ambacho kinapatikana sebuleni na ni chombo ambacho hutumiwa kwa kukalia. Tunakalia kwenye kiti. Kiti hupatikana katika sehemu ya nyumba ambayo ni sebuleni. Kisha tuna kiatu. Kiatu kumbuka ni vazi. Kiatu ni vazi ambalo linavaliwa mguuni. Vazi ambalo tunalivaa kwenye mguu, basi tunaliita kiatu. Kisha tuna kioo. Kioo ni chombo ambacho tunatumia kujitazama. Unajitazama kwenye kioo ili uweze kuangalia, je, umependeza, unakaa vipi? Basi chombo hiki tunakiita nini? Kioo. Na baada ya hapa tutapata maneno ambayo yanapatikana katika sauti g. Neno la kwanza katika sauti g ni gari. La pili tunapata gogo. Neno la tatu tuna gunia. Kisha tuna godoro. Tunapata godoro na lingine tunapata gugu au magugu. Wacha nitumie gugu ili tuweze kuelewa. Basi tutaanza kwa kujieleza maana fupi sana. Gari ni nini? Gari ni chombo cha usafiri. Kumbuka gari ni chombo ambacho wanadamu wanatumia kufanya nini? Kusafiri. Kisha tuna gogo. Gogo ni kipande cha mti ambacho kimekatwa. Kile kipande cha mti ambacho kimekatwa tunakiita gogo. Neno letu la tatu katika sauti g ni gunia. Gunia ni mfuko mkubwa ambao umetengenezwa kwa nyuzi za katani sana sana. Chombo ambacho au ni mfuko mkubwa sana ambao umetengenezwa kwa nyuzi, hutumika kuweka vitu ama kubebea vitu kama nafaka na kadhalika. Kisha tupate neno letu la nne ambalo ni godoro. Je, godoro ni nini? Una godoro pale nyumbani? Godoro ni kifaa kikubwa cha kusaidia mwili kupumzika. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema mattress. Basi kwa Kiswahili tunaita godoro. Ni kifaa kikubwa cha kusaidia mwili wakati wa kupumzika. Neno letu la mwisho tunalo ni gugu. Gugu katika lugha ya Kimombo tunasema unwanted plant, yani weeds. Basi gugu au magugu katika Kiswahili ni mimea ambayo ni miharibifu. Kwa mfano, umeweza kupanda mahindi yako pale, basi wakati ule unaenda kuangalia mahindi unapata kuna mimea ambayo imepanda iko pale imemea yenyewe na huwa inaharibu Pande lako umepanda mahindi, mahindi yako yanapata kufanya nini? Kuharibiwa. Inaharibiwa na nini? Inaharibiwa na gugu ama magugu. Basi ni vyema tupate mifano katika sentensi ili tuweze kujua namna maneno haya yanatumika. Manake kuna yule ambaye ana shida ya matamshi, wakati ule angependa kusema gari, atasema kari, anataka kusema gogo ama anamaanisha gogo, lakini atasema nini? Koko. Basi tupate mifano katika sentensi ili tuelewe namna ya kutoa matamshi yetu wakati wa kuzungumza. Mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, kaka ya mama ni mjomba. Kaka ya mama ni mjomba. Kisha sentensi yangu ya pili, keki ya harusi ilikuwa tamu. Keki ya harusi ilikuwa tamu. Sentensi ya tatu, aliketi kwenye gogo akimsubiri. Aliketi kwenye gogo akimsubiri. Sentensi ya nne. Sentensi ya nne, alikunja mkeka baada ya swala. Alikunja mkeka baada ya swala. Kisha sentensi yangu ya tano ambayo itakuwa ya mwisho, gunia la mchele limeibiwa. Basi kuna mifano pale ya sentensi ambayo imeweza kutumia sauti k na g. Kaka ya mama ni mjomba. Tuna kaka, samahani, tuna kaka. Keki ya harusi ilikuwa tamu. Keki. Aliketi kwenye gogo akimsubiri. Tuna neno gogo. Alikunja mkeka baada ya swala. Kuna neno mkeka. Gunia la mchele liliibiwa ama limeibiwa. Basi tuna neno ambalo ni gunia. Kumbuka sentensi hizi zimeweza kutumia matamshi ambayo ni bora zaidi ili uweze kuelewa wakati ambapo unazungumza ni vipi utaweza kutamka maneno yako ambayo yana sauti hizi mbili, sauti k na sauti g. Basi na baada ya hapa tutaweza kupata zoezi. Zoezi letu la leo tutaweza kulipata hapa ambapo tutatunga sentensi ama utatunga sentensi ukitumia maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni kiti. Neno la pili kioo. Neno la tatu godoro. Neno la nne gari. Na neno ambalo ni la tano utatumia neno kuku. Tunga sentensi ambazo ni sahihi kabisa ukitumia maneno haya ambayo yana sauti k na sauti g. Basi kufikia hapa tutakuwa tumefika tamati ya mwisho au somo letu leo ambalo tumejifunza matamshi bora, namna au jinsi ya kutamka maneno ambayo yana sauti k na sauti g. Na baada ya kutunga sentensi zako katika zoezi hilo, zoezi lingine ambalo ningependa tufanye, tutatamka maneno yafuatayo. Tamka maneno yafuatayo. Kumbuka hili Pia ni zoezi. Utatamka maneno yafuatayo, na kwanza tuna maneno kama kaka, keki, kiki, koko, kuku. Pili, tamka maneno haya: ugaga, gego, gogo, gugu. Tatu, utamke maneno haya: kega, koga. Kumbuka, baada ya kutunga sentensi zako utaweza pia kulifanya zoezi hili kwa kutamka. Kumbuka, matamshi bora ni matamshi ambayo unatamka maneno ipasavyo. Utatamka maneno haya: kaka, keki, kiki, koko, kuku. Basi kumbuka kutofautisha matamshi yako. Kisha ya pili utatamka maneno ugaga, gego, gogo, gugu, na baadaye utamke maneno kega na koga. Kumbuka kutofautisha maneno haya, kwani matamshi yake yameweza kukaribiana, lakini kumbuka kuyatofautisha. Na baada ya hapa vile vile waweza tafuta maana ya maneno ambayo tumeweza kuyatamka hapa na hatukuweza kutaja katika wakati wetu wa hapo awali. Basi ni vyema ukitafuta maana yake ili uweze kuyaelewa zaidi. Na kufikia hapo basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora ambayo yanatokana na silabi ambazo ni za sauti K na sauti G. Asanteni sana kunisikiliza na uwe na wakati mwema wakati unapofanya zoezi lako.